Wakati sisi tuko primary school 1984, sorry, 1984, we are not there, maybe we get there.
Sorry, sorry, sorry. Sorry. 1900. Yes. Yeah, maybe.
1984, group lilikuwa linaitwa New Happy Choir.
Ndio.
Kwa hiyo Joshua ndio alianzisha. Baada ya hapo sasa tukaingia sisi tuko primary school, tukawa tunapiga magitaa Galaton, tukaanzisha kikundi kinaitwa The Antioch Hope Whispers. Kwa hiyo yeye ndio The Antioch Hope Whispers.
Okay, Antioch.
Antioch, yeah.
Antioch Hope Whispers.
Okay.
Kwa hiyo Joshua alitusaidia sana kutufundisha kutunga, kuimba na kadhalika. Kwa hiyo now he's still doing music.
Okay.
And then kwa Joshua ni mwimbaji, then I do the singing. Our brother Timothy sio sana, yuko kwenye walimu zaidi. Alafu Daniel is also a very renowned singer ambaye yuko Marekani, mwimbaji.
Okay.
Kwa hiyo Gideon anapiga pia muziki, anaimba kidogo. Aaron is also a very good singer na ana couple of songs actually ame release.
Okay.
Kwa hiyo wazazi wetu walikuwa ni waimbaji na kipindi hicho walikuwa anaimba kwa kutumia accordion. Na in my album of 10 songs kuna wimbo mmoja waliutunga wao, nimeutengeneza kidogo nikaufanya uweze kusikika kwa kizazi cha sasa, na unaitwa Unishike E Bwana, ambao ni wao waliuandika.
Yes. Umetuwekea piano humo ndani au umetuwekea nini?
Kuna piano, sio ama piano, sio kama piano.
Eh,
It's just a little, imekaa katika style ya rumba kidogo, kama rumba fulani hivi.
ili tuweze kuelewa. Okay. Okay.
Lakini sisi kwa kweli mziki, mimi kwa mfano kupiga vyombo nimeanza kujifunzia nyumbani, kwa sababu unakuta kuna magitaa pale nyumbani, kuna accordion pale nyumbani. Kwa hiyo unachukua unaanza kujifunza mwenyewe, unaanza kupiga. Kwa hiyo tumetoka kwa wazazi wetu tu ikaingia kwetu sisi.
Accordion ni kile kinanda cha kupuliza kama cha upepo cha kuweka kifuani hapa afu kama
Cha kuvuta. Kama watu wa zamani wanamjua Munishi, Munisi si Munishi, hicho ndio accordion.
Okay. Okay, sawa sawa. Nina interest ya kujua Bishop Japhet Kyara alikuwa ni amebezwa wapi mjini Dar es Salaam, Moshi, Arusha?
Yes. Alikuwa Ilala Mchikichini.
Okay.
Alikuwa pale kuanzia mwaka 1978. Kwa hiyo alikuwa na kanisa pale Ilala Mchikichini. Mpaka wakati wa kuondoka kwake, he was still there at Ilala Mchikichini.
Okay. Okay. Kanisa gani?
Kanisa KLPT, Kanisa la Pentecoste Tanzania.
TAG, K, KLPT. Okay.
Yeah.
Wow. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Sorry for the loss by the way.
Yeah.
Yeah.
Ilitokea tragic kale miaka 2000 na yeah.
2021 mwezi wa 9.
COVID time, yeah.
COVID time, yeah, both of them.
Sorry for the loss.
Yeah, we praise God for their lives.
Yes. You sound kama umekaa mbele pia kama
Sasa hapo kabla hujaenda, wakati unaenda hapo, unajua Pastor Kyara, unajua mimi amenifundisha kuna chuo kimoja kinaitwa YWAM Arusha.
ndio. Ndio.
Kuna kozi moja nilikuwa nasoma inaitwa PCYM.
Ndio.
Kwa tulikuwa tuna wiki ile ya muziki sasa.
Okay.
I see.
Akafundisha. Yeah.
Kwa hiyo huyu ni mwalimu wako.
That's you look familiar.
Yeah, huyu ni mwalimu wako ingawa ulikuwa hujamwambia.
Ni mwalimu wa Yeah, of course.
Ulikuwa unasubiria kuitoa mahali.
Iwe ni kodi mpya.
Yes.
Okay.
Lakini moja ya kitu ambacho ni kwamba alishaikuwa mchungaji Uingereza.
No.
Yes.
Alishaikuwa mchungaji.
Yeah.
Hapo
Pastor, umekuwa mchungaji wapi na wapi na wapi?
Mimi nimesoma nje. Kwa hiyo niliporudi hapa nikafanya kazi
Pastor, tufahamishe kidogo nje. Unajua kuna watu wanasoma nje.
au nje ya nyumba.
Yaani watu walikuwa na madarasa walikuwa wanasoma nje.
Nimesoma Switzerland na Scotland.
Okay. Okay.
Nilivyomaliza nikarudi hapa nikafanya kazi na Youth with a Mission, lakini baadaye rafiki yangu akaniita Scotland.
Yes.
Kwa hiyo nikawa kule nafanya kazi ya uchungaji Scotland. Kwa hiyo baadaye ndio nikasikia kurudi Afrika.
Yeah.
Yes.
Okay. Brother, kuna tofauti ya kurudi Afrika na kuna tofauti ya kurudi Tanzania.
Tanzania. Yeah.
Inabidi
Nisaidie dola.
Inabidi ufike level ya kusema ninarudi Afrika. Yes, ina maana wito wako pia ni mkubwa, sio?
Yes.
Yes, maybe.
Yes.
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 Unajua kuna kurudi Afrika, ukirudi Afrika unaweza ukatumwa kwenda Zimbabwe kwenda kuhubiri.
Yes. Yeah.
Je, kwa Afrika hapa umeshaenda kwenye sehemu kadhaa kadhaa kwenda kuhubiri?
Yes, Kenya, kwani tumefanya camp za vijana Kenya, Uganda, fanya kazi na Life Ministry Uganda, lakini pia nimekuwa nikisafiri nchi mbalimbali za Afrika kwa huduma kama South Africa, Harare, kihuduma.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yeah, and I believe my days are still beginning for that.
Yeah, yes.
Yes.
Pastor Dola, kwa kama una wito sasa muulize Mungu, Mungu umeniita Tanzania au umeniita Afrika?
Yes sir.
Na ndio maana hata albamu yangu, hii albamu ambayo tunaenda kuizindua leo, ina title yake ni Inuka
Yes.
Niko Afrika.
Afrika.
Okay.
So my vision is beyond Tanzania.
Okay. Sawa sawa.
Okay, so speaking of that, kimziki sasa ile professional utatudadavulia hapo vizuri wakati tunavyokwenda kuzungumzia issue yako ya leo unaenda kuifanya pale Mbezi Garden.
Yes. Yes. Yes.
Kimziki imekaje? Umeanza lini mziki professional?
Kama nilivyosema awali, muziki sisi tumeanza zamani toka tukiwa wadogo, magitaa makubwa kuliko sisi wenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo tumekuwa tukiimba muziki, lakini over the years unakuta sasa umeacha muziki, unakuwa mchungaji na mhubiri na mwalimu zaidi.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa nimesikia moyoni kwamba it's about time to come back to music.
Kurudi, yeah.
Of course nimekuwa nikiimba once in a while, lakini sio at this level ya kuwa kabisa mwimbaji ambaye na release albums na continue releasing of songs.
Level.
Kwa hiyo muziki tumeanza zamani au nimeanza zamani.
Yeah.
Kwa hiyo hii ni mwendelezo tu wa kitu ambacho tayari kilikuwa ndani yangu.
Yeah.
Yes.
So kulingana na title ambayo ipo pale kwenye album, lakini pia hata na cover, mahadhi gani ambayo yamecover sana album? Yeah.
Albamu hiyo kwa sababu na marafiki wanaozungumza Kiingereza na Kiswahili.
Yeah.
Kwa albamu hiyo na nyimbo za Kiingereza na Kiswahili na nyingine ziko za Kiswanglish, yani kwamba wimbo mmoja lakini una Kiingereza na Kiswahili.
Okay. Okay.
Kwa hiyo na mahadhi ya hizi nyimbo umechanganyikana. Kuna nyimbo zenye style ya reggae, nyingine ni style za kawaida, kuna nyimbo zenye style ya kama rumba, kuna nyingine ni slow, kuna nyingine zina test ya kama gospel ile ya Kimarekani kidogo.
Okay. Okay. Yeah.
Kwa hiyo kuna mchanganyiko wa genre katika hii albamu.
Okay. Sawa. Na hii album inaitwa Inuka Africa.
Yes.
So yenyewe imeconsist nyimbo ngapi kwa ujumla?
Ina nyimbo 10.
Ah, okay.
Ina nyimbo 10 albamu hiyo. Na leo tunazindua album ya audio pamoja na video.
Oh, okay.
Yes.
Video ni live ama ni location ama za muundo gani hizo?
Video ziko both. Kuna ambazo tumefanya indoor na kuna nyingine kama huu wimbo tutakuwa tunafanya live leo.
Okay. Yeah.
Leo tutafanya live record leo, live recording.
Ah, ni live recording leo. Ah, okay. Okay. That's good.
Alafu kuna nyingine ambazo ni za location.
Okay. So labda tufahamu eneo na muda pia.
Eneo ni Mbezi Garden, ambao kama unakuja na dada unashuka Makonde, alafu kama umetokea Tegeta unavuka barabara, kama umetokea mjini unapandisha, kuna kibao kimeandikwa tu Mbezi Garden Hotel.
Yeah. Oh.
Kwa hiyo pale Mbezi Beach, Mbezi Garden Hotel ndio tutafanya launching kwenye ule ukumbi mkubwa kuanzia saa 9 alasiri, maana itakuwa ni baada ya watu kutoka makanisani, kuanzia saa 9 alasiri mpaka saa 12:30, saa 1 tutakuwa pale.
Okay. Okay.
Na sitakuwa mwenyewe, kuna waimbaji wengine ambao pia tumewaalika ambao watakuwa pamoja nasi.
Okay.
Wakina nani?
Yeah, yeah.
Kuna The Doxers, kama mshasikia The Doxers team ambao watakuwa pamoja nasi, lakini pia kuna Jonathan.
Yeah.
Jonathan jina la pili inakuwa gumu, ile jina lake ambalo ni gumu, watu wengi wanalishinda.
Ndali? Ntagrata, eh?
Jonathan atakuwepo, lakini pia kuna kijana anaitwa Robert naye atakuwepo kwenye na nafikiri kuna dada mwingine pia nadhani hata nyinyi mnamfahamu, anaitwa Pendo Kihavile,
Yeah.
Kiayile.
Ile, yeah.
Yeah.
Kiaile. Alafu kuna Matias ambaye atakuwepo pia na he's a upcoming artist.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kutakuwa kuna kwaya mbalimbali ambazo pia zitakuwepo na vikundi mbalimbali.
Sasa Jonathan Katragata.
Katagata.
Katanga.
Katragata.
Yes.
Katagata.
Yes, kabisa jina zuri hilo. Unatakiwa liwe gumu ili unapolipatia ndio ushafahamu. Sawa sawa, ase. Basi hamna kiingilio sio?
Yes, ni uzinduzi wa hiyo album, yes.
Kila mtu anaalikwa.
Kila mtu anaalikwa, no entrance, hakuna entrance fee, it's a free entrance.
Okay. Safi kabisa. Nafurahi ninapoanza kukutana na nyimbo za dakika 4. Ni siku nyingi wewe tukutane nazo. Sikujua sio nyimbo za dakika 7, 7, 8, 16 Alafu ategemea ucheze wimbo wote uishi.
Mpaka 20.
Changamoto sana. Sasa kwa nini uliandika wimbo unaitwaje? No.
Wamngojao Bwana.
Wamngojao Bwana. Okay, okay.
Yes.
Sawa. Inspiration hii ilitoka wapi?
Inspiration ilitoka kwamba kuna kipindi katika maisha kuna vitu ambavyo unatarajia umeviacquire, lakini unakuta wengine wamesonga mbele, we bado.
Yes. Ndio.
Alafu pengine na wewe unajiona kana kwamba kwa nini, what is wrong am I doing?
Yeah.
Kwa nini mbona siendi pale? Sasa ndio nikapata inspiration na huo wimbo kwamba hata kama mimi nimeokoka nikiwa na miaka 13.
1986, sasa hivi ni 52 years old.
Wow.
Kwa hiyo unajua katika wokovu toka miaka hiyo yote kunapitia mambo mengi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unajifunza kumsubiria Bwana, kumngojea Bwana na changamoto. Kwa hiyo ndio source ya ule wimbo kwamba wamngojao Bwana watapaa, watavikwa nguvu mpya na kupaa kama tai. Kwamba wait on the Lord, usiwe discouraged na other people. Your time will come, just wait on the Lord.
Yes.
As long as you're doing the right thing, na wakati ilimradi tu unafanya vitu sahihi na unaendelea kumwamini Bwana, your time itafika.
Yeah. Nice one. Asante sana. Tunakupataje kwenye mitandao? Tunakupataje?
Kwenye mtandao majina yangu ni hivyo hivyo, Freddie Kyara.
Freddy.
Freddie Kyara, Freddie and then Kyara, Freddie Kyara.
Wow.
Yeah.
Sawa sawa. Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Tunategemea mida hiyo kusogea pale.
Karibu sana. Tafurahi kuwaona wataalamu wa gospel tracks.
Asante. Thank you. Katibu mkuu.
Karibu sana.
Nadhani mmeshasikiliza nyimbo mpaka ubongo zenu zimeshajaa tu gospel tracks.
Unajua kuna waziri Hatari sana. Okay.